Habari ya wakati mwingine tena, nikukaribishe tena JJM Media Production. Kama ni mara yako ya kwanza kwa pamoja nami, usisahau kunifuatilia katika chaneli hii ili uweze kujifunza vitu mbalimbali. Okay? Nilisema nitakwenda kuonyesha jinsi ya kufanya mastering ya beat yangu, ambayo beat nilianza kuitengeneza sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, lakini sehemu ya tatu nikasema nitakuja kuifanyia mastering beat yangu baada ya kumaliza kufanya mix ya hii beat. Okay? Hii beat kama unavyoiona sikuweka maplagi mengi, sikuweka plug yoyote, nilifanya tu mix ya beat yangu na nitakwenda kufanya mastering. Lakini kabla ya kufanya mastering, basi nitakwenda kuonyesha mwanzo wa beat nilivyopiga, katikati pamoja na mwisho kabisa beat yangu ilikuwa vipi. Okay? Basi nitakwenda kuiplay beat yangu yote uweze kuisikia kwa sehemu, sitapiga nzima ili kuokoa muda. Nitapiga mwanzo kidogo hapa inavyoenda, then nitakuja kupiga mwisho jinsi inavyosikika. Okay? Okay, mbele kidogo inaenda kupumzika pia. Okay, nitakwenda kupiga na mwisho inavyomaliza, alafu nitakwenda kuexport ili niweze kufanya mastering ya beat hii. Okay, basi hivyo ndo beat yangu inavyoisha, na kama hujapata masomo jinsi nilivyoanza kuitengeneza mpaka hapa, basi unaweza ukafuatilia katika video ambazo zimepita ili uweze kuona kitu gani ambacho nilikifanya. Basi nitakwenda ku export beat yangu, nitakwenda ku export then niweze kufanya mastering ya hii beat, kuiweka katika kiwango cha juu cha sauti. Maana yake hapa sauti nimeweka kwenye balance ya chini, lakini pia nitakwenda kuangalia frequency zangu za mid pamoja na high, jinsi gani nataka zi sound ili tuweze kuona kitu gani ambacho kinawezekana kufanyika. Okay, nita export kama wave file, nitakwenda kuexportia kwenye desktop hapa ili nisipate shida. Hii sio zuku, hii ni bongo flavor. Andika bongo beat. Kwenda kuiachia kwenye okay, na hii ni beat kabisa ambayo imekamilika kabisa, mtu anaweza akatunga wimbo wake akaimbia. Okay, wakati nikiwa na export beat yangu, nichukue nafasi hii kuzungumza na wale wote ambao wananifuatilia, hususan wale ambao ni wageni katika channel hii ya JJM Media Production, niweze kuzungumza nao vitu vichache ambavyo vinaweza vikasaidia kwa wale ambao wanahitaji pia vifaa vya studio. Unaweza ukanicheki nikajua namna gani, lakini pia kama una vifaa vya studio unahitaji ushauri, basi unaweza ukanicheki nikakushauri jinsi gani ya kufanya na mambo mengine mengine yanayohusiana na music production. Lakini pia nalo grupu la WhatsApp kama unahitaji kuungwa katika grupu hilo la maproducer, ambako kuna vitu mbalimbali vinaendelea kule katika grupu, basi utanicheki katika namba hiyo, utaniambia nikuunganishe katika grupu, basi nitakuunganisha au nitakupatia linki uweze kujoin katika grupu letu, uweze kujifunza vitu mbalimbali ambapo vinaendelea kufundishwa kila siku. Kwa hiyo hivyo ni vitu vichache vya kuzingatia, na pia ushauri kuhusiana na studio yako na mambo mengine, kujifunza mziki na vitu mbalimbali, basi unaweza unicheki moja kwa moja. Okay, baada ya beat yangu kumaliza kuexport, nitasave hii ili niweze kutoka niingie katika project nyingine mpya ya kuweza kufanya Master ya beat yangu. Okay, nitakata kama hivyo, then nitakwenda ku play beat yangu ikiwa nje huku niweze kuisikia beat yangu hii hapa na kuitest ili niweze kusikia beat ina sound vipi. Okay, basi nitakwenda kufungua tena FL Studio. Hapa nitafungua, nitatumia FL Studio 22, nazo zote mbili, lakini nitatumia 22. Nitakufanya master haraka haraka. Nitachukua beat yangu nitakuja kuiachia hapa, hiyo hapo kama unavyoiona, nitaiachia, then nitaipunguza kama hivyo unavyoona, beat iko complete kabisa. Then sasa baada ya hapa sasa nitakuja kufanya hivi, mix yangu nitaiweka iwe ndogo kabisa hapa, lakini na hii arrangement yangu hapa pia nitaipunguza isiwe na mavitu mengi sana. Okay. Ili plug zangu nikiweka hapa ziweze kuonekana vizuri. Then hapa nitakuja kuweka kwenye namba 1 hapa ili nipate sehemu mbili. Kuna sehemu ya master huku na sehemu ya mixer hii. Okay, nitatumia plug zifuatazo hapa. Nitakuja kuweka plug kama ifuatavyo. Naomba nifanye kitu hapa sasa hivi, nitapunguza kuongea lakini nitaongea pale inapohitajika. Kwa hiyo naomba ufuatilie kwa makini, hakikisha unaangalia kwa makini kabisa kitu ninachokifanya hapa na nakitolea maelezo ya kina. Okay, nitakwenda kutumia mita hii kwa ajili ya kuangalia beat yangu ipo katika kiwango gani ninavyo play. Kwa hiyo nitachagua maeneo fulani ambayo beat yangu imechanganya. Sasa hapa labda nizungumzie kitu kimoja. Hii mita nimeweka kwa ajili ya kuonyesha beat yangu jinsi ilivyo. Sasa unaweza ukafanya beat yako ikiingia huku, maana yake hiyo beat imeshazidi kwenye viwango vya muziki. Kwa hiyo make sure hapa beat yako haipandi kama unavyoona kwangu. Hivyo. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa sasa, nataka niifanyie limiter, ni limit beat yangu iishie wapi. Kitu cha kwanza kabisa nitakwenda kufanya wide, nitatumia S1 stereo. Hii nitatumia hii kwa ajili ya kufanya muziki wangu uwe mpana. Taacha hapo hapo, sitaongeza zaidi. Kidogo. Nitaikunja hivi afu nitapiga, utaona. Nikizima okay, kitu cha pili nitakuja kukompresi mziki wangu, nitaukompresi, nitatumia compressor gani? Nataka niujaze vizuri kabisa, ushibe kabisa. Nitatumia Tumia multiband compressor hii hapa, play. Kama unasikia hapa kumeongezeka, kizima, kiwasha, kizima, washa. Okay, na hapa nakuwekea vitu sitoi hata kimoja. Nataka nikuwekee vitu vyote ambavyo nitavifanya hapa uweze kuona kitu gani ambacho nimefanya. Sitoi hata kimoja. Kwa hiyo navipanga hapa, navipunguza tu ukubwa. Yeah. Nakuja kutumia kitu kimoja kinaitwa Nova. Hii Nova kazi yake ni kushape mziki wangu na frequency gani nizipandishe. Kwa kama hivyo ulivyoona, nimeongeza baadhi ya maeneo kidogo kwenye bass huku nimeboost hivyo. Mpaka hapo mi nitakuja kufunga tu mziki wangu, siwezi kuweka makorokoro mengi na mziki wangu unasikika vizuri. Nitakuja kufanya maximize hapa, nita maximum mziki wangu. Okay, mpaka hapo nafikiri utakuwa umesikia jinsi mziki wangu unavyo play na umeongezeka kwa sehemu kubwa sana tofauti na jinsi ulivyokuwa mwanzo. Mpaka hapo nitakuwa nimemaliza kufanya master. Zaidi ya hapo sasa unaweza ukasikiliza vizuri frequency zako za mziki. Mfano hapo naweza nikaangalia huku, tafungulia okay, tafungulia hichi kiji IQ hichi kwa ajili ya kupunguza ukali wa zile snare zile.